Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Magoli mangapi ndugu yangu? Sisi tunashukuru Mungu, tumekipata kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Maana yake kuvuka katika hatua hii, na hilo ndio lilikuwa dhumuni letu. Dhumuni sio hata tungemfunga magoli 10 huyu bwana. Yani ingekuwa ni vile vile tu. Umetoa hela kwa Juma umepeleka kwa Jumaa. Kwa hiyo ilikuwa hakuna haja yoyote ya kumshindilia mtu. Alisemea Nkoti kumshindilia kala moto. Ibidi ifikie wakati mtu tunasalimiana. Imagine huyu jamaa tungempiga tena chuma tatu au mbili au singetuona sisi ni watu wakatili sana. Sisi ni waungwana. Tunataka kila mmoja akija Tanzania akiondoka aondoke akiwa na roho tu. Ndo tulimfanya kitu kibaya. Tulimnyanyasha, tukamsulubu, tukamuangamiza, tukamteketeza, tukamfanya jihisi yeye si mwanadamu katika ardhi yetu ya Tanzania. Lakini huyu ni mtu ashaitwa Nsingizini, mtu kalala, unataka umshitue, umuue na pressure. Jamani kweli.
K leo uwanja ukujaa tofauti na watu walivyotegemea.
Yeah, of course. Nafikiri ilikuwa, unajua pia tatizo ni kwamba hata ukiangalia namna ya hamasa ilikuwa ni ndogo kwa sababu tulikuwa tuna mtaji wa magoli matatu, magoli matatu ya kutosha ambayo tulikuwa tuna uhakika kwamba tunakuja kukamilisha tu ratiba ili tuendelee na mambo mengine. Unajua timu sasa hivi inaelekea kwenye ratiba ziko tight sana. Yeah, tuna mechi tarehe 30 Tabora.
30 na tarehe 2.
Yes, just imagine. Yeah, unanielewa? So leo tatu zetu tunajua mbinu ambazo zimetumia wachezaji wali, yani tulikuwa tumefanya ni kama mazoezi, kama warm up fulani hivi. Wachezaji wa relax, watulie ili tuweze kwenda kwenye mechi ya ligi kuu, kwa sababu ligi kuu safari hii hatutaki kupoteza mechi yoyote, kwa sababu ligi iko very tight. Kila mtu amesajili, kila mtu anataka kufikia malengo yake. Kwa hiyo unatakiwa kujiandaa vyema ili kuweza kufikia malengo. Unajiandaaje ukipata mechi kama hizi? Ukishasikia, unajua pia sometimes pia mpira unaendana na timu ambayo unacheza nayo. Ukishasikia Nsingizini, maana yake huo ni usingizi wa milele. Huwezi kumshambulia mtu ambaye amelala. Wewe utaonekana ni mtu mkatili sana. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya ni kuwaonyesha tu kwamba sisi tunahitaji kufikia hapa. Hatujawasha moto, uwanja hujachafuka, wala zimamoto hajakuja.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.